Nilitegemea kwamba nitakapofika huku Bukombe na Uyovu watu watakuwa hawapo, kwa hiyo nitaserereka tu moja kwa moja kwenda Chato. Sasa nimekuta tofauti zaidi, huku ndio wengi zaidi kuliko mahali pengine. Ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa heshima hiyo. Ninawashukuru kwa mapenzi makubwa mnayoyaonyesha kwangu na kwa serikali ninayoiongoza. Ninawashukuru kwa mapenzi makubwa mnayoyaonyesha kwa viongozi, akiwemo mbunge wenu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, madasi, watendaji na kila mmoja wenu. Ushirikiano huu ndio umeleta mafanikio makubwa katika wilaya yenu ya Bukombe. Bukombe imebadilika. Sikutegemea pale chini kama patakuwa na machimbo. Nimeona miti ipo, lakini na dhahabu zinatolewa kule ardhini. Hakuna mtu uliokatwa. Nimeona matundubali yamejengwa, nikajua humo kuna mali ilisoporwa mali yomwenumo. Ninawapongeza sana. Ninawapongeza kwa sababu mmeendelea kutunza mazingira. Lakini ninafahamu ndugu zangu wa Uyovu na Bukombe kwa ujumla na Runzewe kwa ujumla, mlikuwa na matatizo ya ardhi. Watu wamekuwa ni wengi, lakini ardhi ikawa kidogo. Na ninyi sio wavivu, ninyi ni wachapakazi. Wengi waliohamia maeneo haya wote ni wachapakazi, wote. Kama wapo wavivu basi ni wachache sana. Mlikuwa na tatizo la ardhi, kila mara migogoro ya wafugaji na wakulima. Wafugaji wanakwenda kulisha mazao ya wananchi, lakini wafugaji wakienda kwenye lile poli wanashikwa, wamle nao wanatengeneza hela kwa sababu ya ng'ombe. Nasema uongo? Tukasema hii migogoro ni lazima tuipunguze. Ni pamoja na lile poli la kule Matabe na kadhalika, ninafahamu mpaka kule. Tukasema hili lazima tulibadilishe. Nikaunda tume ya mawaziri karibu 8, wakatembelea Tanzania nzima, wakaleta mapendekezo kwenye kabineti, na mbunge wenu alikuwepo, tena alikuwa mtetezi mzuri. Tumeamua kuchukua zaidi ya hekta 900, vijiji 920 vilivyokuwa ndani ya hifadhi tuvirudishe kwa wananchi, ili wananchi wavitumie kulima na kufuga, kwa sababu ni ukweli kwamba ardhi haiongezeki, lakini wananchi wanaongezeka. Tulipokuwa tunapata uhuru tulikuwa watu milioni 9, leo tuko milioni 55. Ng'ombe walikuwa milioni 8, leo ng'ombe ni milioni 32.5. Bado hujaweka mbuzi, bado hujaweka kondoo, bado hujaweka punda, bado na baka sugaga mpitiruru. Hiyo yote ni mifugo. Kwa hiyo ni lazima tupanue eneo letu kwa ajili ya matumizi mazuri ya wananchi wetu. Kwa hiyo ninafahamu kuna eneo fulani hata lenu limechukuliwa, nafikiri mtaletewa taarifa vizuri, na ndiyo maana mwaka huu hamjabugudhiwa hata mlipokuwa mnalima. Runzewe oye! Lakini pia kwenye hifadhi tumeamua tuwe na hifadhi ya utalii, ili watalii nao wao wanakuja huku kwa ajili ya kuona wanyama, hasa katika lile poli la naitwaje lile Kigosi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninasema napita hapa kwa kuwashukuru kwa kazi nzuri mnayofanya. Yako mengi yamefanywa, mengi tu. Shule watoto wanapata bure elimu, hospitali tumeongeza madawa, hata budget imeongezeka kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 290, 270. Vituo vya afya vimejengwa zaidi ya 352 na mengine mengi. Miaka ya nyuma hapa ilikuwa huwezi ukaona hata nguzo ya umeme. Leo nguzo za umeme zinaendelea kusambaa. Ni vigumu kuzisambaza kwenye vijiji vyote, lakini tumeanza. Wengine wataniambia mbona itarugo shikukuonu bukushika duhu urugwafu magontwe pekugo bitaduhuru mna jangu ako bitaduhu pyawose. Kwa hiyo hata vijiji ambavyo havijapata umeme vitapata. Barabara ninyi wenyewe ni mashahidi. Hapa ilikuwa ni vumbi tu. Ninakumbuka nilipita hapa siku moja nikasema nyumba zote zilizojengwa katika ndani ya road reserve zinabomolewa. Wote mkaniangalia mkaniona huyu ni kama kichaa. Nasema uongo ndugu zangu? Lakini leo mnaniona kichaa kwa sababu barabara imepanuka, watu mnafanya biashara na biashara imekuwa nzuri, na barabara ni lami, hakuna vumbi tena. Maendeleo oye! Bukombe oye!
Runzewe oye! Uyovu oye! Kwa hiyo mimi ninachowaomba ndugu zangu, endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kulinda amani ya nchi yetu. Amani ni muhimu sana. Ninyi ni mashahidi. Majirani zetu walipochezea amani, mliona shida walioipata. Msije mkadanganywa na mtu yoyote ambaye anaweza akasimama akasema tuko tayari kumwaga damu. Mwambie amwage hata mkojo tu, alafu utamuona kama ataendelea kubaki pale. Sisi tutunze amani yetu. Palipo na amani ndipo kwenye biashara. Pakiwa na amani hata dhahabu utachimba. Palipo na amani hata dhahabu utaipeleka dukani. Palipo na amani utalima mahindi yako vizuri. Palipo na amani hata kama unakwenda kuposa utaposa vizuri. Palipo na amani hata kama ni kanisani, msikitini utaenda. Niwaombe sana wana Runzewe, wana Uyovu, najua mko makabila mengi hapa. Tunzeni amani yenu. Msidanganywe wala msidanganyike na mtu yoyote. Wapo watu wanaweza wakatumiwa, hata wakatumiwa na mabeberu ili muichoke amani yenu. Madhara yake mtasimulia wenyewe. Hicho ndicho mimi nawaomba sana. Tusibaguane kwa ajili ya dini, tusibaguane kwa ajili ya makabila, tusibaguane hata kwa ajili ya mavyama. Maendeleo hayana vyama. Tunahitaji Tanzania mpya. Mliomba Tanzania yenye mabadiliko, mlitaka mabadiliko katika maendeleo. Na mimi nataka kuhakikishia ndugu zangu wa Runzewe, mimi ni mtumishi wenu. Ni mtumishi wenu katika kupeleka maendeleo mbele. Nina viongozi wazuri ambao wananisaidia katika kubadilisha maendeleo ya kweli. Simamieni hilo, tutengeneze Tanzania yetu. Tanzania ni tajiri. Huwezi ukaenda Ulaya ukachimba tu kwenye mitaa ukakuta dhahabu. Wapo walioenda Ulaya. Huwezi ukaenda ukachimba ukakuta dhahabu. Inawezekana hata hapa tuliposimama siku nyingine pakawa na dhahabu. Nasema uongo? Kwa sababu zinapatikana tu. Ni sisi tumependelewa na Mungu. Dhahabu kila mahali. Almasi ukienda kule zipo. Ukienda ziwani samaki wapo. Tuna madini ya kila aina. Tunachokitakiwa ndugu zangu wa Tanzania na wana Runzewe, tusimame kwa pamoja kama taifa moja. Ile heshima na taifa zuri lililoachwa na baba wa taifa tusilivuruge. Wavurugaji wapo, kwa sababu hata raha nayo ni inalevya. Mtu unaweza ukapata raha sana ukasahau, kumbe raha ina majonzi. Ninawaomba sana ndugu zangu, utulivu mlionao hapa, kwa sababu hata hapa Uyovu palikuwa na ujambazi. Nasema uongo? Bado ujambazi upo, umekwisha. Navipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama. OCD wa hapa yuko wapi? Safi bana, njoo nikushike na mkono hapa kabisa. Unaitwa nani? Kusura. Ule basura geta bajambazi. Safi sana. Endelea kuko basura. Kusura oe. Kusura oe. Tunahitaji makamanda kama hawa. Huwezi mtu kakaa umepata kadhahabu kako unafatwa usiku. Umepata mazao yako ya mahindi unafatwa usiku. Hapana. Mtu anayetaka vya bure akalime, akachimbe. Na asiyefanya kazi na asile. Hawakusema asiyefanya kazi akachukue vya wenzake waliofanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi hapa nawapongeza. Nitakuja siku moja tukae tuzungumze zaidi. Najua usiku umeshaingia, lakini ninachotaka kusema ninawapenda, ninawashukuru. Wewe ule bwana magorofa kenayo. Siku za nyuma jengo kama hilo halikuwepo. Hapa hata mtandao wa simu urune na mnya wako onjimejekare hana wangai wakwa. Leo bado kuna tatizo la mitandao. Unabipu tu. Nasema uongo ndugu zangu? Maendeleo ni changamoto na maendeleo ya kweli mmeyapata. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Na viongozi wa Bukombe ninawapongeza. Nasema kwa dhati.
Endeleeni kushikamana hivi, endeleeni kuliwasaidia wananchi hawa wanyonge. Sisi tupo kwa ajili ya wananchi, sisi ni watumishi na sisi ni watumishi wao. Ndugu zangu, niwashukuru tena, asanteni sana. Mungu awabariki sana, maweja sana sana sana. Naomba sasa mniruhusu niende, ila nina mke wangu humo. Hebu simama hapo wakuone kidogo. Noze mtalizo umanyana ngwe kulemo nkanya. Kuna shule hapa. Kuna nani? Kuna shule hapa. Shule ya msingi. Ya sekondari iko wapi? Ina wasichana. Hebu changia kwenye shule hiyo ya wasichana, hiyo shule hii. Wachangie tu, angu anifata fata. Kwenye hiyo shule ya wasichana yoyote, una hela ngapi tuchangie?
Nachangia shilingi 500,000.
Haya, anachangia 500,000 na mimi namuongezea 1,000,000.
Haya, asante.
Haya. Wizo nilo mbenene hange, tafuta wewe mwenyewe huko. Ni shule gani lakini tunayoichangia? Iko wapi hiyo shule? Wasichana wapo wa shule hiyo? Na wavulana inaitwaje hiyo shule? Lunzewe. Umechangia shilingi ngapi? 1,000,000. Sema kabisa unachangia ngapi?
1,000,000.
Haya, amechangia 1,000,000 na mimi 1,000,000. Na mkabidhi nani?
500,000.
Haya, mbunge tuna orora ajili yao goliwa na ngororo. Hii hapa. Ikafanye kazi kwenye hiyo shule. Lunzewe oye! Lunzewe safi! Ndugu zangu wa Runzewe, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Mabeja mulakoze. Omugabo uyo yafuye atagwaye kahere yubarafuye neza. Mulimvirishe. Mulakoze, mulakoze. Na wahaya wanasema ubwato bufa magoba na kasuka milibare katali ati akasumbi kumugurusi. Haya, asanteni.